Usipokee hela kwa ujumla. Nikija dukani kwako uniambie bwana, mimi hapa mdada, kwa hiyo siwezi kupokea hela mkononi, hela weka pale, kitu utachukua kule. Useme mapema. Lakini usiniambie yangu umepokea mkononi, ya kwangu unaniwekea hapa. Achana na watu hao. Umeelewa? Sio kila asubuhi asubuhi tu anakuja mtu, naomba chechi, unampa. Acha ujinga huu. Acha ujinga. Angalia watu unawapa chechi. Sio na mimi nimeokoka, umeokoka. Watu wanawaloga waache imani. Unaloga waache imani. Watashindwa kuloga ya mambo alafu wanayaloga. Na wakati mwingine unajikwaa jikwaa, ama umeingia kwenye dhambi, ama umesema uongo, mara umetukana. Yaani wanachofanya wachawi wanapenyaga kwenye hayo. Tunapokuwa dhaifu hapo hapo wanapenya. Wanarusha mishale. Uwe makini kwenye maisha haya. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 hadi wa 17. Matendo 16. Tunaangalia dondoo ya kwanza, kuwatambua wachawi na walogi maarufu. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 hadi wa 17. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi kimoja alikuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, pepo wa uganga, aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuwaua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akasema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya uokovu. Tazama mchawi huyu. Sio kila mtu anakufurahia. Yaani wewe dada, mimi najua umeokoka kabisa. Unaenda kanisani mpaka mjini, wewe umeokoka. Sio mtu mzuri. Unajua kuna watu wanapenda masifa hayo. Yaani wewe umeokoka bwana, ninavyokuona. Wanatafuta njia ya kukuloga. Basi ukishaambiwa umeokoka, unaingia dukani, mara umempa sukari, mara umempa hichi. Unajisikia mwenyewe umesuhuzika. Wewe ujinga, umeokoka, umeokoka. Mpaka mtu akusaidie kusema. Wewe mwenyewe hujijui. Tazama huyu mtu, huyu kijakazi anaficha kazi yake, anawapaka mafuta kina Paulo, lakini ndio ambaye anasababisha washirikina kwenye mji wafanikiwe kuliko wana wa Mungu. Maandiko yanasema aliwapatia bwana zake fedha nyingi. Watu ambao hawaji kanisani wanapata hela nyingi kuliko wanayekuja kanisani. Kwa hiyo sadaka kanisani hamna, kwa sababu wanayepata hela ni wale ambao wanaloga kupitia wale mjakazi. Wanafanya biashara watu wengine ni ngumu. Na ni katika mji akiwepo mchawi wa namna hiyo, usipomwendea lazima ujipange vizuri kwa Mungu, vinginevyo ufanikiwe. Sasa lazima tuwatambue. Unafanya biashara Paje, si Nungu, si wapi, wafahamu chuma ulete ni kina nani. Wafahamu watu ambao wanapita pita asubuhi kwenye duka lako, halafu kabla ya duka lako anasimama hivi, hapo hasemi kitu. Mkemee umalize sehemu hii. Umesikia hiyo? Umalize. Simama tu mbele ya duka lako, wala aseme chochote. Na wewe unamwangalia tu. Kumbe na laani anasema leo hapa wateja wasije, leo hapa wateja wasije. Unajua maombi sio mpaka mtu akusikie. Unatamka kwa ndani. Mwaga moto kwenye barabara ile. Siku unaona karibia duka lako anafanya hivi. Unamshangaa bwana, inua miguu juu sana, moto ushaanza kutembea. Usichukulie mzaha. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye duka lako. Wakisogea pale, unaona mwanangu, jambo jambo, unajua tayari. Si unafungua tu duka bila maombi. Si unafungua duka unyunyizia damu ya Yesu. Si unafungua duka unyunyiza moto wa Bwana. Si unafungua duka hujaachia maserafi na makerubi. Watu wanatembea tu mabarabarani, wanachukua hela za watu. Na siku moja mchawi mmoja alionyesha wazi wazi, anaitwa Manyaunyau, alichukua pochi wazi kabisa hivi akai hadharani, akasema hii pochi haina kitu ndio, haina kitu ndio. Akampa mtangazaji, akasema shika, unataka niite shilingi ngapi? Akataja, akafanya dawa, akafanya dawa, akamwambia jini, nenda kwa wafanyabiashara kalete hela. Baada ya muda kufunguliwa pochi imejaa hela. Zishachukuliwa. Watu wanachukuliwa hela zao. Na kinachotokea kuna kuja na roho fulani kama ya kuchanganyikiwa, hujui matumizi yake, lakini unaridhika. Unahisi kama hela zimetumika nyingi, lakini unaridhika uendelee kufuatilia. Kumbe chuma ulete kishapita. Unajua anaita Bukula. Nilikwenda siku moja Masaini wakaniambia, baba, tunaomba tusaidie. Na siku nitakuchukua wewe babu tuende kule ukatafsirie kwa Wamasai wenzio. Na wakaniambia, baba, Waluguru wanatutesa kwa Bukula. Waluguru wacheni kuloga wenzenu. Yaani sisi tunafanya kazi, tunafuga hela hazikai. Sasa alikuwa hawajui na mimi mwenyewe ni Mluguru sasa.
Sema hapa shuki. Ipo mpaka picha tumepiga nao Masai rundo na waombea hela zao zisichukuliwe kimazingaombwe. Wako marafiki zangu wananielezea shuhuda, walikuwa matajiri, sasa hivi hawana tena hela kama zamani, zimechukuliwa katika njia isiyo ya kawaida. Lakini nimewaambia katika Kristo watabarikiwa na watarudi juu katika jina la Yesu. Nasema watarudi juu. Kwa hiyo nimekuonyesha wachawi maarufu. Twende dondoo ya pili, utendaji wa kichawi. Wanafanyaje kazi wachawi? Kwa kifupi, katika Hesabu 22 sura ya 22 mstari wa 4 hadi wa 7, andika. Wanachokifanya wachawi ni kuharibu maisha ya waliofanikiwa. Umeelewa? Wanaharibu maisha ya waliofanikiwa yasiendelee, kwa sababu ndani yao kuna uchungu na kuna uchawi wa aina nyingi. Hiyo hesabu andika, sura ya 22 tumeshasoma tayari, mstari wa 4 hadi wa 7. Andika Matendo ya Mitume 13:6 hadi 8, wakati ambapo anafanya uchawi wa kumzuia mtu asiende katika wokovu. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 hadi wa 8. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16. Anafanya uchawi wa kuwapatia pesa katika mji wale wanaomwendea, wale wanaologa. Watu wengine wasiologa hawapati hela. Sasa ndani kueleze njia mbalimbali za uchawi. Hiyo utasoma kwa muda wako, sababu tulishasoma ya maandiko. Kuna uchawi wa aina nyingi Biblia inataja. Kuna uchawi unaitwa uchawi wa kupiga mafundo. Uchawi wa kupiga mafundo, zinachukuliwa kamba, alafu watu wanakufunga kwa mafundo. Sio kama kuna mtu ana kamba hapa, au kama mtu ana kanga ambayo pengine hajaivaa tugee, au kama una kilemba cha ziada tugee, ili uone uchawi wa kupiga mafundo wanavyofanya. Lete mama Mushi, ilete hiyo. Sasa hii nguo ndio maana natakiwa nipate mic ile ya kuvaa. Hii nguo wanachokifanya, wanaichukua hivi, na hasa wakipata nguo yako, mfano wamepata chupi yako, wamepata sidiria yako, wamepata kitu chako. Ndio maana sio mnaanika vitu ovyo, sio mnaanika machupi ovyo, umeelewa? Wakishaichukua hivi sasa, wanakufunga, wanafanya hivi. Fundo la kwanza kwamba huyu mtu asiolewe, wanafanya hivi, umeelewa hiyo? Fundo linafungwa hivi, wanakuja fundo la pili, hivyo hivyo mpaka mafundo 7. Mchungaji, nguo zangu za ndani zimepotea, hata sijui zimepoteaje. Unaanikaje? Unaziweka wapi? Huo unaitwa uchawi wa kupiga mafundo. Wanakufunga, hautoki, hautoki. Umeelewa? Huo ni aina ya kwanza ya uchawi. Sasa kila fundo linatamkiwa, kila fundo linatamkiwa. Fundo hili wanazuia hichi, fundo hili wanazuia hichi, fundo hili wanazuia hichi. Aina ya pili ya uchawi wa kuchukua nyayo. Unapokanyaga wanakuja wanachota ule udongo, wanauchukua pale ulipokanyaga, wanaondoka nao, alafu wanakwenda kupima katika uchawi. Je, ni yeye Clever huyu? Je, ni yeye Makunga huyu? Katika roho za kichawi na darubini za kichawi wanaona ni yeye. Kumbuka Biblia inasema alipokwenda kule Endori alimwambia niletee nani? Sauli. Wachawi wakichukua udongo wako hapo chini, wakiuweka katika uchawi, unakuja wewe mwenyewe. Kama una uokovu unaibuka mwenyewe mzima mzima, umesimama mbele yao. Anasema ndio unamtaka. Wanafanya wanavyotaka. Mtie ugonjwa kwenye moyo, mtie ugonjwa kwenye miguu, mtie ugonjwa kwenye kifua, mtie ugonjwa wa macho, anapata presha ya macho, mtie hapo, wanakuloga. Uchawi mwingine, aina ya tatu ya uchawi, wanakuja katika ndoto. Wakija katika ndoto, kuna mambo mengi yanafanyika. Kama ni magonjwa, wanakulenga na kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza ukakiota. Unaota mtu anakupiga, Unaota mtu anakuchoma, unaota mtu anakufanya hivi katika ndoto. Na ukiona wamekuchoma kweli, maana yake wamekupata. Ukiona amerusha kibao kikakupata kweli, maana yake wamekupata. Ndio maana ni muhimu sana tunapokutana na uchawi wa katika ndoto, ule uchawi usitupate. Wamerusha kibao wamekukosa, wamekufukuza wamekukosa, nao ni wachawi, na ujue kwamba wanafanya hizo kazi. Biblia inasema Antipa alikufa mahali anakaa shetani. Sio kwamba siku zake za kufa zilifika, mashambulizi yalikuwa ni makali, akapoteza maisha. Kwa hiyo wanakuja katika ndoto, wanakulisha vitu, unakula mavitu ya ajabu. Ukiamka asubuhi magesi yamejaa tumboni, kumbe umelishwa manyama ya kichawi, umelishwa mavyakula ya kichawi. Ndio maana lazima unapolala ujitakase, uombe, ukemee, ufunge na kazi ya shetani. Uchawi mwingine unaotumia aina ya nne ya uchawi ni uchawi wa kupata vitu mbalimbali vinavyokuhusu, kama nywele zako, kama kitovu chako, vitu kama hivyo. Ndio maana ni vizuri kwenda kukata nywele kwa watu ambao tunawatrust. Na ningependa sana nyie kina dada ambao mnafanya kazi saluni, mtuelekeze kwenye saluni zenu, na ikiwezekana kina kaka fungueni saluni. Umeelewa? Wako watu sio wazuri. Sisi wakati hatujaokoka tulikuwa tunajua haya. Ilikuwa hata tukinyoa nywele mjini tunazikusanya zinapelekwa nyumbani kwetu. Utupi ovyo. Maana wachawi wanaweza wakazichukua. Kwa hiyo ni vizuri kwenda kutengeneza nywele kwa watu unaowaamini, kwenda kukata nywele kwa watu unaowaamini kwamba hawa watu hawana matatizo yoyote. Wakishazichanganya zile nywele na watu wengine hawana cha kufanya tena, kwa sababu mnakuwa zaidi ya mtu mmoja. Umeelewa? Umefahamu? Na hata wakati mwingine ukikata nywele saluni, unataka kidogo pale unasubiri subiri uone, je, wamezifagia kuhusiana na watu wengine zimechanganywa. Sio tukishakata umejikuta kukuta hivi pupu pupu hiyo. Wanachukuaga. Wanachukua. Aina nyingine ya tano, uchawi wa kuyatambua majina ya wazazi wako. Majina, na hasa wazazi wa kike. Anaitwa nani? Filomena. Wanashindwaga sana kuloga kupitia wazazi wa kiume, maana wakati wengine kina mama anaweza kwamba mtoto huyu ni wa fulani, kumbe sio. Kwa hiyo nataka jina la mama. Ndio maana sisi Afrika tuna hekima. Hatuitagaji wa mama zetu majina, tunaitaga mama fulani, hasa Tanzania. Mama fulani. Hiyo ina maana nzuri sana, kwa sababu inawafanya wachawi wasijue jina la mama yako. Hata ukienda kwa mganga, wenye mashahidi, unauliza mama yako anaitwa nani? Haulizagi hata baba yako anaitwa nani. Mtaja mama yako ndo anavutwa vuta, anavutwa vuta, sasa nyie hamna tatizo, nyie mna tatizo. Majina ya wazazi, majina ya utotoni wanayatafuta, na hasa katika zile aina za uchawi za familia, zile wanataka sana majina. Uchawi wa familia. Kuna aina nyingi za uchawi. Kuna aina za uchawi za kupuliza. Wanapuliza kuelekea mlipo. Wanachukua mavumbi au wanachukua uvumba au wanachukua kitu fulani, hata wakati mwingine ubani, alafu wanaufusha, alafu wanaupuliza uelekee kule uliko ili ukavuruge. Sasa tunaupuliza uende kwenye ndoa yao. Moshi ule ukifika tu kule, vumbi likifika, mwanamke anaanza kurusha ngumi kwa mwanamume, mwanamume anarusha ngumi kwa mwanamke. Vumbi lishafika. Na maneno maneno. Ukifika ile vumbi nyumbani kwako umeisha. Umeelewa? Kwa hiyo kuna aina nyingi za utendaji wa uchawi. Ukiachilia mbali za kuwachukua watu misukule, lakini pia kuna uchawi mwingine wa kuita majina usiku. Aina ya sita, usiitike kirahisi unapoitwa. Make sure umeielewa sauti. Si to goddess now. Na kama una nguvu ya kiroho unaitika kwa sababu wanasababisha uitike. Upo uchawi wa namna hiyo. Unasikia usiku unaitwa fulani. Au wakati mwingine unachukua sauti ya bibi yako, mama yako, unasikia sasa mama anaita fulani, mbona uniitikie? Ade. Mama yako akuite saa 8 usiku wewe. Ana shida gani na wewe? Wachawi. Kuna uchawi aina ya saba unaitwa uchawi wa kupeperusha. Wanampeperusha mtu, wanampeperusha mchumba.
Wanamfanya kwetu unaitwa kipeyu. Si kama Kiswahili ndio hivyo Mama Frank. Si unajua kipeyu ni nini? Yaani huo uchawi mchungaji Samuel ukikanyaga hivi, wewe unatembea tu. Yaani umepeperushwa. Kinaitwa kipeyu. Upo kwetu. Mchumba wako akipigwa hiyo, arudi kwako tena. Aenda kuolewa Tanga, Bagamoyo, kapigwa kipeyu, kakanyagishwa, pa kwisha. Mpaka utamshangaa. Unaitwa uchawi wa kupeperusha. Sasa wanaweza kupeperusha mpaka wateja. Ndio maana sisi wenye biashara wapendwa, tusichukulie swala mchezo. Lazima tuwe na sadaka zetu za mara kwa mara kwa biashara na maombi na kumshirikisha mchungaji tuombee eneo gani. Wateja wanaweza wakapeperushwa na ukashangaa walikusudia kuja kwako wanaenda duka lingine. Walikusudia kuja kwako wanaenda kwenye kampuni nyingine. Wanapeperushwa hivyo kama wamekanyaga kipei. Unaambia Bwana, tazama, mbona wateja hawaji? Wateja tunapaswa kuwaita na kuambia kwa maneno ya maombi kwamba hapa ndio dukani kwenu, hapa ndio mtanunua. Watu wamepeperusha watu. Sasa tusipokuwa makini, mchumba anakuja anapeperushwa, kijana anakuja anapeperushwa, inakuja dili ya hela. Yani unaona kabisa, yani mimi nakwenda kubadilisha maisha ya utajiri, watu wanapeperusha. Unaiona kabisa dili inaingia kwenye boksi, dakika za mwisho inatenyuka. Unaitwa uchawi wa kupeperusha. Na katika uchawi huo pia huwa wanasumbua mpaka akili, wanafanya akili isitulie. Kwa hiyo kama mtu anasoma anaacha shule, kama anafanya kazi anaacha kazi. Wako watu ambao ndugu zao waliacha kazi ghafla, wakiulizwa kwa nini mpaka leo hawajui. Lakini unakuta baba yako kaacha kazi, hataki kazi. Baba, wewe ufanye kazi, mimi sitaki tena. Kwa nini sitaki? Apigwa hiyo ili muishi kwenye dhiki. Sasa wapendwa, haya yote na mengine mengi yanahusiana na maradhi na kadhalika ni kazi za kichawi. Balaki akamwambia Balaamu, nilaanie watu hawa, maana wana nguvu kuliko mimi, ili wasifanikiwe, wawe dhaifu, wawe hawawezi chochote. Nasema utaweza kwa jina la Yesu. Nasema utaweza kwa jina la Yesu. Twende kipengele cha tatu na cha mwisho. Tatu na mwisho, usalama wetu dhidi ya wachawi na jinsi ya kuwashinda. Usalama wetu dhidi ya wachawi na jinsi ya kuwashinda. Moja, ili Mkristo awe salama, ahakikishe yuko ndani ya Mungu kweli. Mungu usimchukulie kama kitu cha kawaida. Mwamini Mungu, tumikie Mungu, mtii Mungu. Uchawi wowote wowote, hata kama kwa bahati mbaya ukafanywa juu yako, hautafanikiwa. Wakikuita kwenye ramli zao, hautakuja. Vioo vyao vitapasuka, maji yao yatapasuka. Ya mambo ya vioo hapo sijazungumza. Kuna uchawi wa kioo, maana iko hapa, wanafanya hivi kama vile wanavyotafuta nyoka, uchawi wa kioo mpaka wanakunasa wenyewe. Sasa ukiwa na Mungu uingii kwenye kioo. Sema amina. Sema amina. Ukiwa una Mungu unaingia kwenye kioo na unaonekana kwamba huyu hapo anacheza cheza, huyu hapa. Ndio uchawi wa kioo. Achia mbali uchawi ambao wengi mnaofahamu wa radi. Sio kila radi unayosikia pa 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 pa, ndio maana ukiona radi kali kemea. Radi inaweza kukutafuta mpaka chumbani kwako. Siku moja kwenye kanisa moja kule Singida, watu walikuwa wanaomba, wanaomba, wanaomba. Piga magoti wanaomba. Ukatuma uchawi wa radi. Ukaja ukalipiga kanisa, ikaenda kudondokea madhabahuni, majivu matupu. Lakini kwa sababu watu walikuwa vizuri, hakuna aliyekufa. Kumbe wakati kanisani imemkosa mtu wa kumuua, wabibi watatu wakafa chali. Umeelewa? Ndugu zangu, lazima tuwe vizuri kiroho. Sasa katika sehemu ya mwisho, usalama wetu dhidi ya uchawi na jinsi ya kushinda, lazima tuwe ndani ya Mungu. Tusiwe na mzaha kuhusu Mungu, tumpende Mungu, tumheshimu Mungu, tumjali Mungu. Ndiposa ahadi inakuja katika kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 22 na 23. Hesabu Sura ya 23 mstari wa 22 na 23, Biblia inasema hivi: Mungu amewaleta kutoka Misri, ni Mungu ambaye yuko pamoja nao, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Sema amina. Huyu ndio aina ya Mungu wetu, zaidi ya nyati, zaidi ya simba. Kwa hiyo tunalindwa. Sasa maneno hayo, unajua maneno hayo anazungumza nani? Alikuwa anayazungumza Balaamu mchawi. Baada ya kujenga madhabahu 7 za kwanza zikashindwa, madhabahu 7 za pili zikashindwa, 7 za tatu Mungu akamwonyesha kwenye maono kwamba mimi nimewazunguka hao jamaa kama nyati. Umeelewa? Na nitakuonyesha kwa nini Mungu aliwazunguka. Madhabahu ya Balaamu haikuwa na nguvu, kwa sababu Waisraeli madhabahu yao walipoitia mafuta walitoa vitu vingi kuliko Balaamu. Ushaelewa? Utaiona baadaye kwenye hesabu nyuma huko. Waisraeli walipoweka wakfu madhabahu, matoleo yao yalikuwa makubwa kuliko matoleo ya wachawi. Tutatoa mbele za Bwana kuliko wachawi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mchawi akawa anaona, akasema yeye mwenyewe, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sema amina. Sema amina. Watakapokuvuta vioo vyao vitapasuka. Wakikuita hautakuja, wakikuita hautapatikana. Watakiri na kusema ameokoka, watakiri na kusema ana Mungu, na mwisho watasema yeye ni mchawi kuliko wao. Waseme kwa jina la Yesu. Nasema waseme kwa jina la Yesu. Nataka nikuonyeshe kidogo. Rudi nyuma katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 7, wakati wa Israeli wanaweka wakfu madhabahu yao. Hiki kilikuwa cha mtoto hiki alichokifanya Balaamu. Na ndio maana Waisraeli hawakulogeka. Unapojiweka wakfu kikamilifu na kumwamini Mungu na kukaa ndani yake, hautalogeka. Sura ya 7 ya kitabu cha Hesabu. Mambo ni mengi, hiyo sura ukaisoma, lakini ni sura ndefu kwa sababu ina mistari zaidi ya 80. Angalia mstari wa 84. Angalia mstari wa 84. Biblia inasema mstari wa 84. Haya ndiyo matoleo yaliyotolewa na wakuu wa Israeli kwa ajili ya kufanya nini? Kuweka wakfu madhabahu. Siku hiyo ilipotiwa mafuta, sahani za fedha 12. Fedha unaijua thamani yake, sio fedha hela, fedha madini, na bakuli za fedha 12 na vijiko vya dhahabu vinaletwa madhabahuni. Walipokuwa wametia mafuta madhabahu 12, kila sahani ya fedha, nasoma mstari wa 85, kila sahani ya fedha uzani wake ni shekeli 130, na kila bakuli uzani wake ni shekeli 70. Fedha yote ya vile vyombo ilikuwa shekeli 200,200,400. Yaani vitu walivyotoa thamani yake ilikuwa ni zaidi ya 200,000. Kwa nyakati hizo wanaweka wakfu madhabahu, alafu unajenga madhabahu ya ng'ombe 7 utuloge, wewe unajenga madhabahu ya kichawi utuloge. Nataka nitangaze, watu wa fungu la 10 hawatalogeka kwa jina la Yesu. Watu wa zaka hamtalogeka, watu waaminifu hamtalogeka. Kile mnachoweka madhabahuni kina thamani mbele za Bwana. Madhabahu ya Israeli iliwekwa madhabahu, iliwekwa wakfu mapema kabla ya madhabahu ya Balaamu.
Amen.
Sura ya 7 madhabahu ilishawekwa wakfu. Ukitazama matoleo walikuwa wanakwenda watu kwa makabila yao, watu kwa makabila yao, wakaweka wakfu madhabahu. Vitu vilivyowekwa vina thamani mara zaidi ya 100 ya vile ambavyo walikuwa wanaweka wachawi. Na mnafahamu kwamba katika Matendo ya Mitume 19 wachawi wanatumia vitu vya thamani. Biblia inasema katika Matendo 19 pale, ukisoma pale chini kidogo, maandiko yanasema vitu ambavyo vilitumika kwa uganga thamani yake ilikuwa fedha 50,000. Umeelewa? Wanafanya vitu vingi sana vya thamani, lakini havitakuwa na nguvu kwa sababu tuko ndani ya Mungu, tuko ndani ya Kristo, na vitu vyetu sio vyetu, ni vya Kristo. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo chochote watakachofanya hautadhurika.
Amen.
Nasema hautadhurika. Ndio maana ile Malaki inasema, leteni zaka kamili, kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni Na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha ula. Sasa hapo pa kuendelea anasema, nami kwa ajili yenu nitafanya nini? Nitamzuia. Anaitwa Devour. Nitamzuia mharibu. Maanake ni kwamba madhabahu inapolishwa, madhabahu inapohudumiwa, madhabahu ile ile inatoa nguvu kwa ajili ya watu wake. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo watu watakuwa salama, watu watalindwa, biashara zao zitalindwa, maisha yao yatalindwa, watoto wao watalindwa, kwa sababu na wao wana madhabahu ya Bwana. Sema amina. Wao wana madhabahu za wachawi, za waganga, za washirikina. Ndio maana kila wiki unapokuja kanisani, kama ni mfanyabiashara, kama ni mfanyakazi, usikose sadaka yako. Usikose sadaka yako. Ndio maana anasema mkienda katika nyumba ya Bwana msiende mikono mitupu. Hizi sadaka ingawa tunasema kwenye mifuko ile ya sadaka, kibibilia inahesabiwa hiyo sadaka imewekwa madhabahuni. Ndio maana katika Mathayo sura ya 6 anasema hata kama ndugu yako amekukosa na ukajua kwamba nina neno kwenda kurekebisha, chukua sadaka yako iache wapi? Madhabahuni. Nenda kapatana ndugu yako. Hata kama unatia sadaka ukiwa kule, Roho Mtakatifu anahesabu umeiweka madhabahuni. Na kutoka katika hii madhabahu kuna nguvu zinatembea kila mahali. Kuna makerubi, kuna maserafi, kuna kila aina malaika wanayetambua kwamba hawa ni washirika wa Deeper Life Zanzibar, na sadaka zao, matoleo yao, zaka zao, nadhiri zao, shukrani zao zinakwenda kwenye madhabahu hii ambayo lazima niwapiganie. Sema amina. Nasema utapiganiwa kwa jina la Yesu. Nasema utapiganiwa kwa jina la Yesu. Mapepo ya aina yoyote hayatakuweza. Uchawi wa aina yoyote hautakuweza. Kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Nasema kuliko aliye ndani yao. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 maandiko yanasema mstari wa 4, anasema watoto wadogo hamna haja ya kuogopa. Huna haja ya kuogopa. Hata kama mchawi, mtu wa nyumba ya pili, nyumba ya tatu, mtaa wa tatu, mtaa wa nne, fungua biashara yako kwa jina la Bwana, fungua kazi yako kwa jina la Bwana. Na jambo lingine la muhimu sana kabla tujaendelea, sije nikasahau. Umenunua ardhi, iweke wakfu. Umenunua gari, weka wakfu. Umejenga nyumba, weka wakfu. Chochote unachokifanya Mungu alichokupa kiweke wakfu, kitolee sadaka yake. Maana sisi wakati hatufanyi hivi, tunaishi katika ulimwengu wa watu ambao wanafanya hivyo, wanajenga nyumba, wanaweka na vitu vyao. Weka vitu vyako wakfu, weka udongo wakfu, weka shamba wakfu, weka ardhi wakfu, waweke watoto wako wakfu. Ndio zile sadaka za watoto kila mwaka tunazo, waweke wakfu. Weka kazi yako wakfu. Unajua kuna wakati shetani anakufanya umepata kazi mpya, mshahara 500,000, unaogopa kupeleka kanisani wote. Ulikuwa unaishi wakati una kazi, unaogopa leo kwa nini? Kwa nini unaogopa leo kuweka kazi yako wakfu kwa kuchukua mshahara wote kupeleka kanisani? Kinachokutisha nini? Mbona ulikuwa una hiyo kazi? Shetani anakutisha ili aje kuharibia kazi yako. Lakini ukigundua umepata kazi mpya, unasema malimbuko haya ni ya Bwana, unafumba macho unayapeleka. Na unamwambia Bwana, utajua jinsi ninavyoishi. Yeye mtumishi wa Mungu kwa hekima anaweza akaamua akakupatia hela kidogo ya kukusaidia. Na asipoamua usijisikie vibaya. Lakini wangapi wanapata kazi hawachukui ule mshahara kupeleka mbele za Bwana? Bado tunakutana na changamoto nyingi. Weka vitu vyako wakfu. Hata kama umenunua simu ya 500,000, itolee 20,000 kuweka wakfu. Umenunua kitu cha thamani cha milioni, kitolee hela kidogo, weka wakfu, weka wakfu. Kutumia kwamba Bwana, nimenunua seti ya makochi milioni 1, 50,000 naweka wakfu, 100,000 naweka. Weka vitu wakfu. Wakija wachawi nyumbani kwako, huwa na uwezo kuingia kwenye majumba yetu kama mjui. Wakiingia, wakitaka kukaa kwenye kiti chako wanachoma. Wakitaka kugusa vitu vyao wanachoma. Wanakutana na mkwamo aliyokutana nao Balaamu. Kila akibadilisha madhabahu anapigwa. Akibadilisha hiki anapigwa. Acha abadilishe uchawi, watapigwa kwa jina la Yesu. Nasema watapigwa. Wapigwe kwa jina la Yesu. Hata kama atabadilisha uchawi, mara atachukua Watanga, mara Sumbawanga, mara Morogoro Kolelo, mara sijui Ngende, mara wapi, wabadilisha lazima uchawi, watapigwa kwa jina la Yesu. Watakuja kwenye nyumba zetu ambapo kila kitu tumeweka wakfu. Tunamwambia Bwana, umenipa hiki kiti lakini sio changu, ni cha kwako.
Nimepeleka sadaka yako. Umenipa kitu fulani, sio changu, ni cha kwako. Weka wakfu vitu vyote. Umenunua saa 20,000, mpe Bwana 5,000, weka wakfu. Umenunua kitu fulani, weka wakfu, weka wakfu, weka wakfu. Utaona mambo makubwa yatakayotokea juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Na labda nitangaze mwaka huu, wale ambao mna nyumba na mmeziweka wakfu, mtakuja kushangaa vitu mtakavyoviona kwenye majumba yenu. Wachawi watakuja kuloga na mtakuta vitu vya ajabu kwenye hizo nyumba. Na msiogope. Hata ukikuta ameweka nini, mwagia mafuta, teja la Bwana, pokea. Hivi vitu sijaanza kuvifundisha leo, lakini tunapozidi kuendelea tunapata ufunuo zaidi. Nini tufanye kwenye maisha haya? Sio mzaha. Sio mzaha. Na Mungu atusaidie ili angalau tuwashinde, kwa sababu wapo, tunafanya nao biashara, tunafanya nao kazi. Sasa unawakwepa vipi? Ni kuweka wakfu kila kitu. Bwana asifiwe. Jambo la pili, hakikisha umekaa ndani ya Kristo maisha yako yote. Usiruhusu kurudi nyuma wala kumwacha Bwana. Hiyo nimesema waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa 4. Kaa ndani ya Kristo. Jambo la tatu, tegemea ulinzi wa Mungu pasipo kuweka vitu vyovyote isipokuwa matoleo yako, moyo wako, maombi yako. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo matoleo yako yawe ni sababu. Kutoa kwa Kornelio, ndugu zangu, kulisaidia sana kumfanya malaika amtembelee. Wapendwa, tusidharau sadaka. Tusidharau sadaka. Mambo mawili kwenye maisha yako unisikilize: sadaka na maombi. Usiishi siku bila ya maombi. Hata kama hujui kuomba, omba kidogo. Hivi vitu viwili vinasababisha malaika waje. Hivyo vitu viwili, sadaka, maombi, sadaka, maombi, sadaka, maombi. Utafikia sehemu Mungu atakufunulia kabisa, utaona malaika wako pamoja na wewe. Na matukio mengine yatatokea zinapotokea ajali kwenye maisha yenu. Sadaka zako, maombi yako yamefika mbinguni, yamekuwa ukumbusho. Sema amina. Jambo la nne, hakikisha unatwaa ngao ya imani. Katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 16, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Usiwe dhaifu unapopambana na nguvu za giza. Nataka hapa niseme wazi, hatupambani na nguvu za giza tukiwa tunalia. Hatupambani na mapepo tukiwa tunalia. Tunapambana na mapepo kwa jina la Yesu tukiwa jasiri, tena ukiwa umesimama na unapambana, imeandikwa. Unapambana, imeandikwa. Unatumia maandiko. Na kama ni uchawi unaojua, kama ni wa Balaamu, upige moja kwa moja. Kama ni uchawi katika ukoo, upige moja kwa moja. Kama ni katika uchawi katika familia, upige. Sema uchawi na upige, ufilie mbali. Ukitamka kwa imani na kwa maombi ya nguvu, maandiko yanasema mtini ulilaaniwa, huo uchawi wa ndugu zako, marafiki zako, watu wa karibu na wao, utashangaa watu waliokuwa wachawi wa kutisha, uchawi wao unakufa. Jambo la tano, lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu kunasaidia kuwa na karama inaitwa kupambanua roho. Yaani karama hii inakusaidia kumjua mtu ni mchawi au sio mchawi, mbaya au sio mbaya. Na karama hii huwa inafanya kazi wakati mwingine kwa kusensi katika mwili. Ukiwa karibu na wachawi, mwili wako unasisimka. Kuna baadhi ya watu ukikutana nao ukisikia mwili unasisimka, usichukulie poa. Mmekutana, nguvu mbili za kiroho zinakutana. Sasa saini ya kwamba wewe umepewa taarifa na Mungu, nasikia kama nywele zinafanya hivi. Ingia kwenye nyumba ya namna hiyo, kemea. Ukipita eneo barabarani nasikia mwili unasisimka, maana yake hapo aidha ni makao ya wachawi, vilinge vya wachawi, au wachawi walikuwepo muda mfupi, au wapo wakati huo. Unanipata? Pita tu sehemu unasikia mwili unasisimka, kemea. Unapita sehemu unasikia harufu ya vyakula vizuri na mafuta mazuri, ukiangalia kote hamna mtu, jamaa wapo hapo. Lakini unaweza kwenda sehemu nyingine unasikia harufu mbaya ya kupindukia mpaka unakereka, na sio harufu ya kinyesi, lakini unasikia ni harufu mbaya. Unajua kuna misukule na kuna watu hapo ambao Unaonewa kichawi. Na wakati mwingine unaweza kuwa mko watu watatu, alafu unasema jamani, nasikia harufu mbaya, wenzako hawasikii. Usihangaike, wewe kemea. Kwa sababu wote ukiroho hatufanani, zile karama za roho. Kwa sababu Paulo alikuwa na Barnaba, aliyegundua kwamba Elima mchawi ni mchawi alikuwa ni Paulo, sio Barnaba. Barnaba anatoka mwana wa faraja, yeye anawakumbatia hata wachawi anataka kuwafariji. Hawaoni kama ambavyo Wakristo wengine hawaoni wachawi nyumbani mwao, wana shida, wachawi wanaingia na kutoka, vitu haviendi. Yaani mchungaji, hapa majirani zangu wote hapa ni kama kwao. Na nikasema kwao. Wewe nikwambia majirani zako hapo kwao, uwe makini. Usiseme watu wanaingia wanatoka ni kitu kizuri. Nimekwambia habari ya huyo askofu, alikuwa na mfanyakazi ambaye kumbe ni mchawi na aliharibu watoto wa yule askofu. Kama asingestuka kupitia yule mama anamwambia apeleke kwenye kanisa ambalo ni la kwake yeye, watoto wangeishia kwenye kufeli. Kwa hiyo lazima tutafute karama za Roho, upako wa Roho, ujazo wa Roho unatusaidia kupambanua. Usibaki pasipo ujazo wa Roho. Jambo la saba, omba maombi ya usiku wa manane sana ukiharibu nguvu za kichawi. Haribu nguvu za kichawi usiku wa manane, kwa sababu ndio muda wao wa kazi. Haribu nguvu za kichawi kwenye biashara. Usisubiri unaomba saa 12 eti Mkristo. Haya mambo ya saa 12 waombe watu ambao umri wao ni mkubwa, miaka 80, miaka 90, lakini Mkristo amka saa 10, ukichelewa amka saa 11. Shiriza kazi ya shetani, sambaratisha kazi ya shetani. Na vijana katika Kristo, saa 7 inuka, saa 8 inuka, saa 9 inuka, jitie nguvu kama vile unavyosoma kwa bidii, weka maji usoni, ingia katika maombi, haribu kazi zao, utaziona siku za maisha yako zitakapokuwa bora kuliko wakati mwingine wowote. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, kabla hatujaomba, Mungu ametuahidi juu ya ulinzi dhidi ya mharibu katika Malaki sura ya 3. Ametuahidi ya kwamba hata mruhusu mharibu aharibu mzabibu wetu. Sasa tunapozungumza kuhusu mzabibu, ndugu zangu, anazungumzia kuhusu mkate, anazungumzia kuhusu kazi, biashara, kilimo, watoto, mke, hawataharibiwa kwa jina la Yesu. Nasema hawataharibiwa kwa jina la Yesu. Na kabla hatujakwenda kuomba, katika Wakorintho wa pili sura ya 10, katika hayo yote kanisa tuna uwezo nayo. Nasema kanisa tuna uwezo nayo. Kwa hiyo Mungu ametuahidi katika Malaki, na mimi naifurahia ahadi hii, inanihakikishia juu ya usalama wa wanangu, usalama wa familia yangu, inanihakikishia usalama juu ya kanisa linaliongoza, lakini inategemea jinsi ambavyo maombi yangu na sadaka zangu mbele za Bwana. Namshukuru Mungu kwa sababu natambua kama mchungaji kazi ambazo Mungu ameniitia kubwa ni mbili. Moja, kudumu katika maombi, na pili, dumu katika kufundisha, ambapo Petro Mtume alitoa ufunuo huo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6. Anasema na sisi tutadumu katika kuomba na kuhudumia lile neno. Kanisa lazima limpe nafasi mchungaji ya kuomba. Lazima mchungaji aombe, na lazima mchungaji tumwezeshe kuomba. Tusiwe na wachungaji ambao hawaombi. Sababisha mchungaji aombe. Hakikisha mchungaji anaomba. Kama anakwambia yupo katika maombi, msubirie. Kama anasema kitu katika maombi, mpe nafasi. Kama ana mahitaji ambayo unapaswa kuyashughulikia ili aombe, fanya hivyo, kwa sababu kupitia hiyo inaifanya madhabahu hii ambayo sisi wote inatutegemeza kuwa na nguvu za uhakika dhidi ya madhabahu za adui katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 tunasimama kwenda kuomba. Biblia inasema maneno haya, iwe uchawi iwe nini. Sura ya 10 maandiko yanasema mstari kuanzia wa 3, maana ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hatuwaendei wachawi na kuwaambia nimekugundua we mchawi utanikoma. Hatufanyi hivyo. Mwambie jirani yako hatufanyi hivyo. Hatuwaambii nimekugundua utanikoma, ila kama anajaribu kufanya uchawi wa wazi, unamshughulikia pia kiroho wazi wazi. Sema amina. Uchawi wa wazi kama vile kukutamkia hautafanikiwa ni uchawi wa wazi, lazima ukatae na kusema nitafanikiwa. Uchawi wa wazi pale ambapo unakutana na sehemu ambazo watu wako shambani kwako, unauliza wanafanya nini, hawasemi, unaamua pale pale kuanzisha maombi mbele yao na kutamka maneno ya Mungu mbele yao, kwa sababu unajua walikuwa wanafanya nini na hawasemi, labda walikuwa na loga. Unatamka maneno ya Mungu dhidi yao kwa jina la Yesu.
Uchawi wa wazi unamkuta mtu mlangoni kwako asubuhi na unamuuliza hapo unafanya nini, anajikuta hana cha kueleza, unakemea pale pale, hata usana kwenda ndani. Lakini hatuwafuati na kuambia nimeoteshwa, nimekuona, kwa sababu baadhi yao utawaona katika maono, baadhi yao utawaona katika ndoto, lakini hatuwafuati isipokuwa tunawashughulikia kwa njia hii ambayo Paulo mtume anatuambia katika Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Leo tunaziangusha. Nasema leo tunaziangusha. Nasema leo tunaziangusha. Pale ulipo si usimame na uangalie ngome ipi unategemea uiporomoshe. Ngome ipi ambayo unatakiwa uiangushe. Ngome ipi ambayo unatakiwa idondoshe. Upande upi? Kuna mtu ametamkia wanao, kuna mtu ametamkia maisha yako, hiyo ni ngome lazima ianguke. Kuna mtu ametamka chochote au umeota chochote ambacho unahisi kabisa kwamba kilikuwa kinyume, kuna mshale umekugusa, kuna mshale umekupata. Nasubiria watu waendelee kusimama, tuanze kwa pamoja. Hapa tunashughulikia, hapa hatuombi, hapa tunakemea, hapa tunaharibu, hapa tunavunja, hapa tunasambaratisha, hapa tunaangusha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho za kichawi ndani ya watu, haribu hiyo nguvu, haribu hiyo nguvu. Hata wale ambao wanatufuatilia kupitia mvua za baraka, simama kule uliko, haribu nguvu za kichawi zilizochukua fedha zako, zilizochukua afya yako, zilizochukua mali zako, usiharibu kwa jina la Yesu. Tunaharibu kwa jina la Yesu. Leo ni leo, leo ni leo. Majini lazima yaibike, mashetani lazima yaibike, mapepo lazima yaibike. Chukua mamlaka dukani kwako, vunja nguvu zao, vunja nguvu zao. Kama unasikia mwili unasisimka, kama unasikia mwili unasisimka, weka mikono yako kichwani, ama kifuani, ama tumboni, kemea kwa jina la Yesu, kemea kwa jina la Yesu, kemea kwa jina la Yesu. Tunaharibu nguvu za uchawi ambazo zinaharibu biashara, zinaharibu kazi. Haya, kwa jina la Yesu, biashara zetu hazitaharibika, kazi zetu hazitaharibika. Kwa jina la Yesu tumeomba. Usiku wa leo, kama utaweza kuungana na mimi kuanzia saa 9 hadi saa 11 tutakuwa mbele za Bwana. Na ukiamka saa 9 sawa, ukiamka 9:30 sawa, ukiamka saa 10 sawa, lakini ndani ya muda huo tutashughulika na ulimwengu wa roho. Nasema tutashughulika na ulimwengu wa roho. Na hii madhabahu kuanzia Jumapili ijayo inawekwa wakfu kwa upya, na tutaona mambo makubwa kwa jina la Yesu. Tutaona utendaji wa Mungu kwa jina la Yesu. Weka mikono miwili juu, sema asante Yesu, kwa sababu kuna nguvu katika madhabahu, kuna nguvu katika damu ya Yesu, kuna nguvu kwa jina la Yesu. Tunasimama kinyume na aina zote za uchawi huku Afrika, huku ulimwenguni, huku Zanzibar, Tanzania, East Africa, aina zote za uchawi na wachawi wote maarufu tunawapelekea moto kwa jina la Yesu. Tunawapelekea moto kwa jina la Yesu. Uchawi wao udhoofike, uganga wao udhoofike, uchawi wao udhoofike, uganga wao udhoofike. Na kama kuna yoyote alitamka kichawi kunilani ama kutulani kanisa, watoto, familia, mimi binafsi, hiyo nguvu tunaivunja kwa jina la Yesu. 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 Tuko salama katika Kristo. Tuko salama katika kanisa hili. Hakuna atakayerogeka. Hakuna atakayeharibiwa maisha kwa uchawi. Biashara haitaharibiwa, kazi haitaharibiwa, elimu haitaharibiwa, kanisa haitaharibiwa, watumishi hawataharibiwa katika jina la Yesu. Bwana, tunabariki sasa kazi zetu, biashara zetu, mipango yetu, kanisa letu liinuke sasa na likatamalaki kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Weka mikono juu, niseme neno juu yako. Hakuna uganga wala uchawi juu yako. Hakuna nguvu ya ushirikina juu yako.
Kama kuna lolote ambalo lilizuiliwa kwa uchawi, liharibiwe. Tamko lolote lililotamkwa kwa kukulaani, iwe kawaida au kwa kudhamiria, tunalifuta, tunalifuta, tunalifuta. Walisema neno lolote, tunalifuta kwa jina la Yesu. Walisema utaendelea, natamka wewe utaendelea. Hautaolewa, natamka utaolewa. Hautafanikiwa, natamka utafanikiwa. Hautapata, natamka utapata. Natamka utapata. Natamka utapata. Natamka utapata. Katika jina la Yesu. Mungu aliyekuzunguka yuko kama nyati, ana nguvu kama nyati. Maadui zako hawatakuweza, biashara yako hawataiweza, familia yako hawataiweza. Aina yoyote ya uchawi wa kukupeperusha, wa kukuondoa hapa na pale, ninaifunga kwa jina la Yesu. Ninaifunga kwa jina la Yesu. Ninaifunga kwa jina la Yesu. Ninakutamkia neno hili ikawe, uinuke na utamalaki, uinuke na ufanikiwe. Kupitia madhabahu hii sadaka zako zikakumbukwe. Kupitia madhabahu hii maombi yako yakakumbukwe. Kupitia madhabahu hii mifungo yako ikakumbukwe. Kupitia madhabahu hii matoleo yote yakakumbukwa kwa jina la Yesu. Ukaone mambo makubwa kuanzia leo. Asante Yesu kwa sababu najua imekuwa. Watu hawa ni vichwa, watu hawa si mikia, watu hawa wapo juu, watu hawa wapo chini, watu hawa ni werevu, watu hawa si wajinga. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Sema amina. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu awabariki watu wa Mungu.